Nampenda Yesu. Akasema tumepewa mtoto mwanamume, sio mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume maana yake hana uwezo wote, ataweza machache, lakini mwanaume maana yake anaweza yote. Sikiliza, tumepewa mtoto mwanamume, ufalme upo begani mwake, naye ni mshauri wa ajabu. Maana yake akaja mwanaume Yesu, walimzania mwanadamu, lakini hakuwa mwanadamu. Walimtemea mate kama mwanadamu, lakini hakuwa mwanadamu. Alikuwa ni Mungu aliye hai. Alikubali kuvaa mwili ili ya kwamba mwanadamu mahali hapa aweze kumpokea Yesu. Sema haleluya, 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 haleluya. Yesu anakupenda. Mwingine ukimwambia tajiri ya kwamba tajiri okoka, atakwambia ya kwamba sina muda, mimi hapa na mambo mengi. Naye masikini ukimfuata ukimwambia okoka, atakwambia wanaotakiwa kuokoka ni matajiri. Hapana, sikiliza nikwambie, Biblia inanikumbusha nasema ya kwamba itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote akaipoteza akapata hasara ya nafsi yake mwenyewe? Ni bora leo ukaamua, mama yangu, ukamrudia Bwana wako, maana yeye ndiye aliyekuumba. Ukiulizwa ya kwamba Yesu amekukosea nini, hauna lolote la kujibu. Ukiambia Yesu kakukosea nini, ila ukiambiwa nenda kwa mganga wa kienyeji unakimbia wa kwanza. Ukiambiwa nenda kwa wachawi unakimbia wa kwanza. Leo kuwa wa kwanza kama Mariamu. Biblia inasema ya kwamba Mariamu alitokea wa kwanza, na wewe leo tokea wa kwanza. Yesu akutokea kwanza, akutokea kwanza, abadilishe afya yako, abadilishe maisha yako, abadilishe afya yako. Yesu anaweza.
Hey, kazia baba, kazia. Hey.
Unajua wachawi wanapoingia ndani ya mtu, ngoja leo niwatandike, sema nigonge nisigonge. Sikiliza, ngoja nikwambie, wachawi wanapoingia ndani huwa wanapanga mstari. Sasa wale wako ukute mwembamba utakoma, alafu ndani yake hauna Yesu. Huwa wanapanga mstari namna hii, wakishapanga mstari wanaanza, wako kichele. Ndio maana ndio ujue mchawi yani hana adabu. Nikapata tafsiri moja ya mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji maana yake ni mganga wa ovyo ovyo, ni mganga asiyeeleweka. Wachawi wako hivi, wako kichele, wakitaka kuingia ndani ya nyumba ya mtu wanapangana wote. Anaanza mwanamke, anakuja mwanaume, anaanza mwanakuja mwanamke, mwanaume, mwanamke, mwanaume, wote wako kichele, wako hivyo hivyo walivyozaliwa. Na wanasema mchawi hana adabu, hana akili.
Kabisa.
Wakati wakiwa wamepangana namna hiyo, wanaanza, unajua zile nyimbo za Kisukuma zile, wakati wakiwa wanalima. Yoshua anazijua ni Msukuma, kama yeye Msukuma au huku waga wanalima sijui. Hizo nyimbo oh, sijui waga wanaongeaje, alafu wanalima. Anza wakalima kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni, alafu asichoke. Sasa wale watu wanakuwa wanatumikia namna hiyo, wameweka dawa. Wanatumikia. Alafu sasa wanaanza kuimba zile nyimbo zao. Wanafanya hivi. Yaani wanapofanya hivi namna hii, mwanamke na mwanaume wote. Hapa mbele mwanamke, hapa mwanaume, mwanamke, mwanaume. Wanaimba zile nyimbo, wakifanya namna hii, ule ukuta ambao umeshikana namna hii unaanza kuachiana namna hii. Wanarudi kinyuma nyuma hivyo hivyo, wanaimba wanafanya. Wanaimba wanafanya. Sasa wakiwa wanafika kwenye ule ukuta, wanakuta mlango limeshafunguka. Wakishaingia sasa wanamkuta huyu mtoto amekaa namna hii.
Wewe
Amelala na koroma fofo.
mama yangu, mama yangu.
Fofo. Hana Yesu hapo ndani yake. Hapo ameweka kanani, aka tumikaa, wanajidanganya eti wanaweka kamkaa kwenye kamchagamio. Eti ili ya kwamba sijui nisiote mandoto mabaya, sijui nisifanyaje, sijui nisiloga, ameweka pale.
Hakika.
Akishaingia sasa sema hapa hamna chakula wala cha kufanyaje. Kinachofuata ni kuanza kumkalia tu huyu mtu. Kwa sababu hana Yesu sasa ni mwembamba.
Sasa.
Mungu wangu. Ndio siku yote hii utaipata ya moto yani. Hapo umemsema mama fulani ambaye ni nani yako sasa. Kaja siku anasema leo utanitambua, hata kukalia siku hiyo. Ukiamka namna hivi, mbona mbavu zinauma hivi, jana nilifanya kazi ya jana kutwa nzima wakati umelala hujafanya shughuli yoyote, unajua usiku amefanyaje? Wamekukalia. Lakini waliona Yesu hawakaliwi. Wanakaliwa na Roho wa Bwana. Tunakaliwa na Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anakuwa juu yetu. Huyo ndio anayetukalia juu yetu. Ndio maana Yesu akasema roho ya Bwana Mungu juu yangu aisee. Yeye ndio anayekaa ndani yetu. Akikaa ndani yetu tunatembea kifua mbele.